الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. أيها السادة الأكارم، لقد تحدثنا فيما مضى عن غزوة ذات الرقاع، ثم خطونا خطوة فتحدثنا عن غزوة دومة الجندل، وبعد ذلك تحدثنا عن غزوة بدر الآخر. فها نحن اليوم على موعد مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وفي غزوة من غزوات التي حارب فيها النبي صلى الله عليه وسلم الكفر والشرك. نحن اليوم في غزوة الأحزاب، أو إن شئت فقل غزوة الخندق. Enyi ndugu Waislamu, baada ya kueleza vita vya Dhati Riqa na Daumatil Jandal na Ghazwatu Badrin al-Akhir au Badrin al-Maw'id, leo tuwe pamoja biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaje Ghazwatul Khandaq au tusimlie Ghazwatul Ahzab. Vita hivi ni vita ambavyo ni moja katika vita vikubwa alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita ambavyo viliutetemesha mji wa Madinati Rasulillah, vita ambavyo Waislamu walikuwa na wasiwasi mkubwa juu ya jeshi ambalo lilikuwa limepiga kambi nyuma kidogo ya Madinatul Munawwara. Sasa ili tuvieleze, inabidi turudi nyuma kidogo, tuwape historia fupi ya Mtume kuishi na Mayahudi. Tulizungumza kwamba walitolewa Yahudu Banu Nadhiri katika mji wa Madina na wengine waliopita kama Banu Qainuqa, kwa sababu ilikuwa kuna agreement ya kuishi kwa salama na amani kati ya Mayahudi na Waislamu. Lakini kila siku zilivyokuwa zinapita, ilikuwa kila kundi au kabila miongoni mwa Mayahudi wanavunja agreement yao walotiliana saini na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila walipokuwa wakivunja, Mtume alikuwa akiwapiga vita na walikuwa wakifukuzwa katika mji wa Madina. Kwa mara ya mwisho walikuwa Yahudu Banu Nadir, ambao Suratul Hashri tulioisoma ilizungumza kwa upeo mkubwa jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatoa Mayahudi wa Bani Nadhiri katika mji wa Madina. Tukaeleza kwamba walitapakaa katika mji wa Khaibar na wengine wakienda zao mji wa Syria, lakini kule walikuwa kila kukicha wanapanga njama, vipi tuta revenge, vipi tutarudisha mapigo, vipi tutakwenda kumuathiri tena Mtume pamoja na jeshi lake la Kiislamu. Sasa basi, walitoka viongozi wakubwa wakubwa wa Kiyahudi kama Huyay ibn Akhtab na Kinanatu ibn Abi al-Haqiq pamoja na Salamu ibn Abi al-Haqiq. Wametoka kwenda kwa mushirikina wa Makka, wanawaambia kwamba sisi tumekuja, lengo letu ni kuunda vyama, vyama hivyo vya wanajeshi ambavyo vitakuwa na kundi kubwa la jeshi moja kwa kauli moja, na wote waelekezwe upande wa Madina, Anakoishi huyu bwana Muhammad ambaye sisi ametupiga vita na tuna hakika na nyie vile vile mmepigwa vita. Sisi ni adui yetu na nyie vile vile ni adui wenu. Amekushindeni katika vita vya Badr na mumemshinda katika vita vya Uhud, kwa sababu wao wenyewe walikuwa wanaona kwamba wameshinda katika vita vya Uhud. Kwa hiyo Mayahudi wakaona sisi peke yetu hatuwezi kummaliza Muhammad, kisha tupige mara nyingi. Kwa hiyo tutafute ujanja wa kupata sapoti ya makabila ya Kiarabu yale yaliokuwa hayamwamini Muhammad. Na wakafanya hivyo, wakaondoka katika miji yao wakaingia Maka kwa kampeni maalum ya kuunda vyama au kuunda makundi ambayo yatatoka Maka yatakuja Madina kwa ajili ya kumvunja Mtume SAW sallam asisimame tena. Wakati huu jeshi lilikuwa na nia na azima kawia, asema tusimuache Muhammad hata nastasila, tumng'oe kabisa katika ile mizizi yake. Falan yaquma ba'da dhalika qaimun, kisisimame chochote baada ya hapo. Sisi tukifika Madina, tukiondoka baada ya siku mbili tu tumeacha athari kubwa. Kwa lazima jeshi liwe kubwa, lazima silaha ziwe hatari, lazima maanawiyati na iwe maanawiyatun alia, lazima morali wetu uwe wa hali ya juu, na misaada tupeane sisi kwa sisi, kwa sababu alkufru kulluhu millatun wahida, ukafiri wetu wote ni ndugu. Sisi Mayahudi na nyie makafiri kwa Muhammadi ni sawa tu. Makafiri wa Maka wakawauliza maswali, sisi kabla hatujakupeni sapoti, hatujakuungeni mkono, nataka tuwaulize swali, mnaonaje dini yetu sisi na dini ya Muhammad, nyie Mayahudi? Kwa sababu nyie awwalu man anzala Allahu alaihimul kitab, sisi tunakuaminini nyie kwa sababu watu wa mwanzo kabisa kuteremshiwa kitabu ni nyie. Allah kakupeni Taurati, akakupeni Injili, kupeni Zabur. Muhammad kaja hivi sasa anadai kwamba yeye na kitabu chake cha Qur'an, lakini na sisi tuna dini yetu. Hebu tuelezeni, kwani dini yetu sisi na makosa gani? Na unapoikompea na dini ya Muhammad, adinuna haqqun am dinu Muhammad? Hii ya kwetu ndo ya kweli au dini ya Muhammad? Mayahudi kwa sababu wanataka sapoti kwa makafiri, wakaambia bal dinukum haq, dini yenu nyinyi haki. Ile dini gani ya Muhammad? Nyinyi ndio mko katika sawa. Makafiri wa Maka wakafurahi, unaona hawa ndio watu wa mwanzo kupewa vitabu, wanaamini kwamba sisi tuko katika sawa. Ndio Allah kateremsha Qur'an, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna biljibti wattaghut, watizame wale waliopewa sehemu katika kitabu, yani Mayahudi wanaamini mashetani na mizimu. Yu'minuna biljibti wataghut, wanaamini uchawi, wanaamini shirki, wanaamini vitu ambavyo kwamba havina msingi. Wayaquluna, na si kuamini tu, wanasema wayaquluna lilladhina kafaru haulai ahda min alladhina amanu sabila, wanawaambia makafiri, nyie ndo mko katika njia ya sawa kuliko wale Waislamu. Sema haula, yani haulai alkafara ahda, hawa wameongoka zaidi min alladhina amanu, kuliko hawa walioamini Waislamu, sabila, tena njia yao njia ya sawa kabisa. Mwenyezi Mungu asema ulaika la'anahumullah, kwa kauli zao hizo Mungu amewalaani. Waman yal'ani la, na yeyote mwenye kulaaniwa na Mwenyezi Mungu, falan tajida lahu nasira, hawezi kupata mtu akamwondosha tena akampa nusra, na laana itamganda mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo maadamu mmethibitisha kwamba dini yetu ni ya haki, wa nahnu ahda min haulai sabila, basi sisi tutakuwa na nyinyi. Qaulukum qauluna, fikratukum fikratuna, jambo lenu letu, kauli yenu yetu, fikra zenu zetu.
Sote tuko pamoja kwa ajili ya fikra hiyo. Kama mmekuja hapa mnatutaka msaada kwenda kumng'oa Muhammad, nahnu maakum 100%, sisi tuko pamoja nanyi. Hapa kaanza kupata sapoti kina Sulam ibn Abi al-Haqiq, kina Kinana ibn Abi al-Haqiq, kina Huyay ibn Akhtab, wakaanza kupata sapoti ya mara ya mwanzo katika mji wa Makka kutoka kwa Abi Sufyan na mushirikina wa Makka. Wakaona bado haijatosha sapoti hii, kuna kabila huku inaitwa Ghatafan na ila makabila mengi, na hao wana watu ambao kwamba wakichanganywa wote italeta hatari kubwa. Kuna Murra, kuna kina Asad, kuna Fizara, kuna makabila tofauti tofauti katika Bani Ghatafan, na hawa nao vile vile tuwakamate, tuombe sapoti yao, tuondoke kwa pamoja tukiwa Mayahudi Bani Ghatafan na watu wa Makka. Tukiondoka kwa kauli moja kwenda Madina, huko kutakuwa na balaa siku hiyo. Wakaenda mpaka kwa Bani Ghatafan, wakazungumza na viongozi wao, Uyaina ibn Muhsin kwa kiongozi mmoja katika makabila hayo, wakamweleza kwamba sisi tushapita Maka, tushazungumza na makafiri wenzenu kule, na wamekubaliana nasi kwamba kuondoka kwa kauli moja twende Madina. Sasa tunakutakini na nyie fikra zenu vipi? Lengo letu sisi kummaliza Muhammad. Hamuoni kwamba hata njia zetu za biashara sasa hivi hazina amani? Hamuoni kwamba sisi sasa hivi hatuna chochote, fikra zetu zote zimekuwa batil ukilinganisha vile tulivyokuwa mwanzo? Kwa hiyo iwapo sisi tutashinda katika vita hivi, khairatu Khaibara tutazigawanya na nyie mtapata vile vile miongoni mwa khairi hizo, mali tulizokuwa nazo tutagawana, lakini Muhammad atakuwa hasimami tena. Wale nao wakakubali vile vile, nao wakaingia katika jeshi moja. Kwa hiyo likaundwa jeshi kutoka kwa makabila haya ya Ghatafan na watu wa Maka na Mayahudi, likafika jeshi la watu 10,000. Katika majeshi yote waliopigana na makafiri hapo mwanzo, ilikuwa unakwenda unakuta mara mwanzo kule Badri haifiki 1,000 au 1,000 kasoro kidogo. Mara pili Badri, Uhudi wakawa 3,000 takriban. Na leo unakuja kuona jeshi kubwa watu 10,000 wote nia yao moja kuja kumng'oa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba ilikuwa vita vikubwa, hakuna shaka kwamba ilikuwa ni vita vinatisha, na vita hivi ikiwa vitatokea basi ndo mwisho wa kila kitu, kwa sababu hao wakazi wenyewe wa Madina ni wangapi? Mpaka jeshi la watu 10,000 lote liingie kwa mara moja tu, litafanya balaa gani katika nchi ya Madina? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa analetewa habari, wakalatul anba'u alislamiyya, waandishi wa habari wa Kiislamu wanapeleka ripoti kwa Mtume, na Jibril alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuwa akimpa bwana Mtume kila kinachoendelea katika muaskari shirk. Akapata habari kwamba huko kuna kuja jeshi la watu 10,000, makafiri pamoja na Mayahudi wanakuja kwa nia moja, tumng'oe Muhammad. Sasa kama hujajiandaa Muhammad, jiandae. Bwana Mtume haraka haraka akaita majlisu shura, akawaita masahaba zake kwa ajili ya mashauri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafanyi jambo peke yake kwa akili yake, lazima ataita masahaba wake wote wakae chini, atoe sasa habari zile kwamba sasa hivi kuna jeshi limeshaundwa na nia yake kuvamia nchi ya Madina. Kwa hiyo nipeni rai zenu, tufanye nini na shari na tukabili. Na hivi ndivyo anavyozungumza Bwana Mtume kuwauliza masahaba zake kwa mujibu wa sira ile ile ya Qur'an na kitabu. Wa amruhum shura bainahum, mambo yao Waislamu wanashauriana. Ndio maana mshairi anasema shawir akhaka innabat alayka naibatun Wa in kunta min ahli almashurati, mshauri ndugu yako likitokea jambo lolote, japokuwa wewe ndo mtegemeo katika kutoa mashauri, lakini likikufika nawe shauri vile vile, hata kama wewe ndo unatoa mashauri kwa wingi. Anasema innal aina tara ma naa wa ma bauda wala tara nafsaha illa bimirati, jicho linaona mbali na karibu, lakini halijioni lenyewe mpaka kwa kioo ndo linajiona. Mtume alikuwa hapendi kuamua tu maamuzi yoyote. Anamwambia washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah, washauri Waislamu wenzako, wafuasi wako katika jambo. Ukija ukiamua sasa, tawakkal kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowashauri sahaba zake, akatokea sahaba mtukufu anaitwa Salman al-Farisi, akamwambia Rasulullah, usiwe na wasiwasi, mimi nina rai na hiyo rai itakuwa naje. Lama kunna fi biladi Faris, tulipokuwa katika miji ya Fursi, hapo katika miji yetu huko, miji hiyo ya Fursi ilikuwa jeshi likishaingia likatuvamia, basi khandakna alaina, sisi huchimba mashimo makubwa ambayo mashimo yale yatatuweka mbali na wale ambao kwamba wamekuja katika miji yetu kuivamia. Kwa mimi natoa rai tuchimbe makhandaki, tuchimbe mashimo. Bwana Mtume akafunga jalsa akasema hii ndo rai tutakayoitumia. Jeshi lake Bwana Mtume ni watu 300 tu, ni watu 3,000. Watu 3,000 na watu 10,000. 10,000 ni watu wengi sana. Watu wa Madina wote pale ni watu wachache mno. Lakini akatoa ramani ya Madina ikawekwa chini, wakaisoma, wakaona Madina yote imezungukwa na majabali katika sehemu tatu: mantiqatu aljanubia, mantiqatu alsharqia, mantiqatu algharbia. Sehemu ya magharibi ya Madina kuna majabali, sehemu ya mashariki ya Madina kuna majabali, na sehemu ya huko janub kusini kuna majabali. Ina maana kama mtu anataka kuingia Madina kwa sehemu hizi inakuwa ni ngumu sana kuingia, kwa sababu ni nchi ambayo imezungukwa na majabali. Lakini kuna mahali kama ndo kuna mlango wa kuingilia Madina, ndo mantiqatu shamalia, katika sehemu ya north, kaskazini. Huko ndo kama geti ya kuingia ndani ya mji wa Madina. Sasa makafiri mipango yao yote kuja kuvamia Madina, wanapanga kuingia katika mantiqatu shamalia, na hawawezi kupita mahala kwengine, lazima wapitie pale. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ikiwa ni khandaq litachimbwa katika mantiqatu shamalia. Sasa urefu wake kutoka mahali wanapotaka kuchimba khandaq ili waufunge mlango kabisa ni zaidi ya kilomita 5. Kilomita 5 labda kutoka hapa mpaka Fuoni au zaidi. Watu wachimbe khandak, na wakati huo hakuna bulldozer la kubuldozi likabuldozi kila kitu, na Waislamu hawana watumwa wa kuwatuma mpaka wawe wao ndo wanafanya kazi, na mwanadamu anachoka na jeshi linakuja. Sasa njia ya kuepuka ya pekee hatari inayowakabila Waislamu ni kuchimba khandak, ambalo khandaki lile wakija maadui watashindwa kuruka kupenya ndani ya siti ya Bwana Mtume. Kwa hiyo ikakadiriwa handaki ambalo linataka kuchimbwa ni dhiraa 5,000, 5,000 dhiraa, dhiraa 5,000 au mita 5,000. Hizi mita 5,000 hizi ndizo zitaukabili mlango ambao wanaweza kuutumia makafiri. Kwa hiyo likichimbwa handaki hawatuweza kupenya. Kwa hiyo Waislamu wakagawanywa katika makundi, watu 10 10, kila watu 10 wakaambiwa wachimbe mita 40. Kazi inaanza kugawanywa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila watu 10 wakaambia mnachimba dhiraa 40. Sasa kila mmoja akachukua Kundi lake kiongozi katika watu 10 ikawa anaanza kuchimba khandaki aloagizwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Urefu wake ukawa ni 5000 dhiraa, upana wake unasema ilikuwa ni kama mita 4 mpaka 3, yani upana wa ile khandak. Urefu ndo ilikuwa refu sana kwa sababu inapiga mstari katika mlango wote, na lilikuwa pana kiasi mtu hawezi kuchupa kwa urahisi kuingia huko. Kwa hiyo ukiingia katika nchi ya Madina, katika Jabal la Uhudi, mbele kuna Jabal Sili ambalo Waislamu walilipa mgongo pale katikati yake. Sasa hivi ukifika Madina hakuna khandak, kuna barabara tu zimeshajengwa nini, lakini pale ndipo lilipopita khandaki baina ya Jabali Uhudi huku mpaka kwenda kule janub katika gharbia ya Madina. Pale pote palikuwa covered na khandaki ambalo Salman al-Farisi alitoa fikra kwa Bwana Mtume ili Waislamu wapate kuingia katika ngome na wasipate shida yoyote kutoka kwa maadui. Likachimbwa Waislamu khandak mpaka mita 5000 zikakamilika. Sasa Waislamu wamo ndani ya Madina, pamoja na kuchimba khandaki kulikuwa na mambo mazito wakati ule. Kwanza ilikuwa ni siku za baridi Madina, siku za baridi Madina, na baridi yao kali inaingia na ina ukavu, unaweza kutoa manake damu kutoka puani kwa sababu ya baridi inavyokata. Bardu qaris na taqs ambayo kwamba haiwezekani kwa mwanadamu kuistahimili kama hana vyombo maalum vya kuikinga baridi ile, na Waislamu ndio mafukara. Kwa hiyo ikifika usiku wanapumzika, lakini mchana mzima wanaikabili baridi kwa kulichimba khandak. Tena Mtume si kwamba kakaa katika kiti rijlan ala rijlin murtahan, naye anatizama tu, anaambia mbona hapa bado, au wewe chukua hapa, chukua miwal au chukua la. Na yeye Mtume alikuwemo katika kundi la wachimbaji mitaro, na yeye anachimba. President wa Uislamu anachimba na yeye mahandaki vile vile. Waislamu wakimwona Mtume na yeye amekamata miwal, anapiga ardhi, anachimba. Na ardhi ya Madina sio kama Mwanakwerekwe, ukichimba unachimba hupati jiwe hata moja. Ardhi ya kule ndo ardhi ya majabali, wenyewe wakitaka kutengeza barabara mpaka watoboe mlima. Sasa hivi wanachimba mara nyingine mlima mkubwa, barabara inakuwa chini na tumbo ya mlima ule. Kwa hiyo ardhi ambayo ni majabali matupu. Kwa imagine kibarua cha Waislamu wakati huo kilikuwaje? Unachimba handaki linakwenda chini na ni refu na ni pana. Ulama usira wanasema kwa muda wa siku 6 Waislamu walikuwa wamekamilisha kuchimba khandak ile. 6 ayyam Waislamu walikuwa wameshachimba khandak, urefu wake ni 5000 dhiraa, dhiraa 5000. Shida zilizowakabili pale ndani na njaa ilikuwemo, kwa sababu ndo tena washajifungia ndani ya mji. Hakuna wakati wa kwenda kufanya biashara kwa sababu wako kazini. Hakuna wakati wa kutasawaq. Njaa imekabila nyumba zote za Madina zikawa katika hali ngumu kiuchumi. Kuna wakati kulipatikana mlima mkubwa wa jiwe ndani ya khandaki ule, ukawashinda Waislamu wote kulivunja jiwe lile. Wakamwita Mtume, wakamwambia Rasulullah, kumetokezea jiwe chini ya khandaki, jiwe hili limetushinda. Mtume akasema, ana nazilun, nitashuka mie. Ana nazilun, niajieni mie. Anasema fatanawala almi'wal, akachukua mtaimbo ambao anakuja kuvunja chuma kile ambacho kina ncha chini cha kuvunjia mawe. Utadhani manake anachimba kisima, na huyu ni Rasulul Islam. Kama wewe unashindwa kufanya kazi kama hii, Mtume kishawahi kufanya zaidi ya hiyo. Na masahaba wanamtizama huku anasema, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia la aisha illa aishul akhirah, haya maisha ya hapa si chochote, maisha mazuri ni ya kesho akhirah. Farham llahumma al-ansara wal-muhajira, ya Rabbi warehemu, waghfir na wasamee al-ansara wal-muhajira, muhajirin na ansar, wasamee madhambi yao.
Wanafanya kazi ile, Mtume huko anawaombea dua, na wao walikuwa wakicheza wakiimba wakisema, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina. Anawambia Rabb, wewe umetuongoza, umetuletea Mtume Muhammad akatuongoza, tuteremshie utulivu. Yani ni kama vile unavyoona mfanyikazi anafanya kazi yake huko anaimba ili kusahilisha ile kibarua kigumu, kama vile wachuuzi wanavyofanya, lakini wao wanatukana, wanasema mambo machafu machafu. Lakini sahaba alikuwa anaomba dua, fa anzilan sakinatan alaina, ya Rabbi tuteremshie, ututeremshie utulivu juu yetu. Na hivi ndivyo tunavyoiga, kwa sababu ghina, nyimbo, anasema ma huwa illa kalamun, nyimbo ni maneno tu, hasanuhu hasanun wa qabihuhu qabih. Nyimbo nzuri ni maneno mazuri, ni nyimbo nzuri, na maneno mabaya nyimbo mbaya. Kama mtu ataimba atasema mke wako nimemchukua mwenyewe huna habari, au mume wako nimemchukua jua linawaka, itakuwa anakosea. Sasa anaingia katika uharamu. Lakini akisema maneno yanayoingia akilini, aki-encourage watu waishi vizuri, waangalie hatari za dunia, waangalie nyimbo ni maneno, hasanuhu hasanun, kama ni mazuri ni nzuri, wa qabihuhu qabih, kama ni mabaya nyimbo mbaya. Kama vile siasa, siasa mbaya maisha mabaya, na siasa nzuri maisha mazuri. Watu wakiwa na siasa nzuri watavuna matunda yao, na wakiwa na siasa mbaya watavuna matunda yao vile vile kwa mujibu wa vitendo vyao. Kwa sababu nini? Na jazaan wifaqa, malipo kulingamana na amali zake mtu. Huwezi kulima mahindi kisha baadaye ukapata mpunga katika la, utavuna ulichokipanda mwenyewe, kile kile ulichokipanda. Naam, kwa ajili hiyo basi mambo yalikuwa kama hivyo. Mtume anaghani na masahaba wanapokea, lakini ukiangalia ghina ni dua wanamwomba Mwenyezi Mungu, lahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina, tuteremshie utulivu. Kisha unasema nahnu alladhina bay'u Muhammadan ala aljihadi ma baqina abadan, sisi ndo wale ambao tulimuunga mkono Muhammad. Wanasema, wanaimba nahnu alladhina bay'u Muhammadan, kama vile wanavyoimba. Ni nyimbo nzuri. Muislamu hawakuambia ndo asiimbe asifurahi. Muislamu anaimba na anafurahi, lakini anaimba nini na anafurahi vipi? Mtume alihudhuria harusi moja, akasikia watu wanaimba maneno, mmoja akisema wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghadin, na hapa harusini kaja mtume, yeye ni mtambuzi wa kila kitu, mpaka kesho anajua kutatokea nini. Mtume akasema hapo umekosea, hiyo sasa ni nyimbo haramu, mie sijui kesho kutakuwa nini. Anasema dai hadha waquli alladhi kunti taqulina, acha kusema maneno haya, sema yale ulikuwa ukiyasema mwanzo. Ina maana alikuwa akisema mwanzo maneno mazuri. Alimfundisha Bibi Aisha, akamuuliza kulikuwa na ghina, ilikuwa mnaimba kidogo katika harusi yenu? Akamwambia hatuimbi, tumempeleka tu kwa mumewe, tumemwacha. Akaambia mngeimba, kwa sababu Ansari wanapenda kuimba imba. Akamwambia tuimbe, tuseme nini? Sema atainakum atainakum fahayuna nuhayikum. Imbeni hivyo, tumekuja tumekuja, tuamkieni sisi tutakuamkieni, na mambo mengine mengine. Bwana Mtume akafundisha. Wengine walikuwa wakiwasifu watu ambao wamepigana vita vya Badri na nyimbo kama hizo za kuwasifu mashujaa fulani waliopigana vita vya Badri. Maanake shiaru dini haina maana kwamba Muislamu awe na huzuni mpaka siku ya harusi yake. Lakini hayo ya kuimba yapi basi? Leo sasa hivi majumba yamechafuka na marusha roho na hivi na hivi na nyimbo zisizokuwa na adabu. Watoto wana mtaona mume anaimbiwa mwenyewe hana habari, unalishwa sahani moja na mume mwenzako, unasema ya, kumbe anaambiwa yeye na kweli anafanyiwa. Kwa ajili hiyo tuache vitu vichafu vichafu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa encouragement Waislamu.